Brother CHIDI BENZ La Familia. Mambo vipi bro?
Safi kabisa, mambo vipi?
Ya bana shwari?
Shwari kabisa.
Bana sana. So ukikutana na vijana ambao wanafanya muziki wa hip hop sasa hivi, kwa experience yako, hasira zako kwenye muziki, unahisi ni kitu gani ambacho hawakitendei haki kwenye muziki wa hip hop?
Kwa mimi naona mbali kidogo. Imani ndio haitendei haki kwa sababu huwezi kusema eti flow yao au sijui maandishi yao ama si production. No, no, kabla kwenda kote huko. Excuse me, inatakiwa ujue kwa imani. Ujue nini ni kitu gani unafanya kwanza. Naamini kuna vijana wengi nikimuuliza nini maana ya muziki, anaweza asijibu, unajua, umeelewa?
Yeah.
Na vile vile wengineo pia hawajui kwa muziki ni nini, umeelewa? Ni kitu gani yani ambacho ni muziki, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wanaingia kwa kuwa inspired, yani mtu amempenda Fid Q, kwa hiyo amemsikiza sana, kwa hiyo naye anajikuta anaandika mashairi na nini na nini kupitia vile alivyomsikiliza Farid, anakuwa na attitude kama ya Farid, umeona, na anaweza kafanikiwa, umeona, kwa sababu tayari ile kitu tu Farid kinaweza kuzaa vitu vingi, umeelewa?
Oh yeah.
Lakini imani, unajua imani kwanza, yani kwamba hivi nilivyokuwa natakiwa kubaki hivi nilivyokuwa, na mziki uwe mziki,
Si ndio?
Oh yeah.
Nataka tuongee kitu kimoja Mabada. Kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe tena kwa muda mwingine. It's been a long time hatujakutana hapa sayarini. Nataka tuongelee issue ambayo inaendelea sasa hivi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umepitia kwenye generation nyingi, umekutana na producers wengi sana. Sasa hivi ukipita kwenye baadhi ya mitandao, producers ni kama wanashindana, kila mmoja anasema yeye ndo noma kuliko mwenzake. S2kizzy anasema yeye ni bora kwa muda wote kwenye top 2 ya producers bora wa muda wote toka game ya Bongo Flava imeanzishwa, yeye jina lake haliwezi kukosekana pale. Lakini pia kuna mtu kama Aba anasema it's been a while hajafanya production na vitu kama hizo, lakini anajiona kwamba yeye ndo mnoma. Bin Laden anasema kwa upande wake pia yeye ni hatari na vile vile. Kwa upande wako wewe, tukisema producers bora wa muda wote kwenye huu muziki wa Bongo Flava, namba 1 na namba 2 unampa nani na nani?
Siwezi kusema namba na namba, lakini nitakutajia Allen Mapigo, nitakutajia P-Funk Majani, nitakutajia Master J, nitakutajia Enrico, tena nafikiri Enrico nitakuwa nimtaje mapema.
Yeah.
Umeona, nitakutajia marehemu Roy, producer Roy. Umeona, who else? Nitakutajia Babu. Okay, Babu ambaye anapiga taarab na nini. Yeah, ana produce pia Bongo Flava. Nitakutajia nani tena? Kuna producers hapo watu wazima ambao kwa sawa sawa. Yeah, sawa. Ila ukija kwenye kwamba anavyosema yeye S2kizzy kwa point yake ya kwamba ya muda wote. Yes, tumuombee Mungu kwanza aishi muda wote, si ndio? Then akishakuwa amefika muda wote kweli atakuwa ni producer kwamba kama msema wa pili wa tatu au msemaje wa kwanza yeye.
Top 2, kwenye top 2 ile nafasi ya kwanza na ya pili ya mkosi pale.
Yeah, so yeah. Kwenye top 2, yani anasema ukishapanga zile top
Oh yeah.
Yeah.
2.
Ya kwanza pia mumkosi.
Yeah.
Of course, kwa sababu haijalishi ukubwa wa producer pia inajalisha ni nini ambacho ameproduce. Umeelewa sijui. Wewe tayari ni producer, kwa hiyo ndio produce. Unaweza kuwa mkali, oh Mika Mwamba, umeona Hao nakutajia watu, si ndio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo Ludigo, unaona unaanza kuja producer Ludigo, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Ambrose Madungu Digital pamoja na Shaki.
Dunga, yeah. Yeah.
Yes, hao ni watu hatari kabisa. Anyway, kwa hiyo tunaangalia ameproduce nini. Kwa S2kizzy alichokiproduce, uongo mbaya, ni cha muda mdogo, lakini ni chenyewe ni kikubwa.
Sure.
Yaani kidogo lakini ni kikubwa. Kwa hiyo akibaki kuendelea kuwa akaishi muda wote, maana ni akosi kweli wa kwanza wa pili.
Yeah, umemzungumzia mtu mzima Mika Mwamba, nimekumbuka bana Dude bana CHIDI BENZ nini presents.
Lakini pia samani, lakini pia Aba pia yuko vizuri.
Yeah, is that Aba Process.
Yes.
Yeah.
Yaani tayari ikiwa kwamba producer anayeona wa kwanza namba 1 namba 2 wa muda wote, maana inawezekana akawa 2, Aba akawa 1, 1 akawa Aba, 2 akawa yeye. Yaani konsi konza, yani tumeelewa.
Yeah. Yeah.
Aba pia naye yumo. Umeona? Yes, na maproducer wengine wengi.
Ila sasa hawaja produce sana. Tunaongelea wale ambao wameproduce sana, wamelia sana. Yaani ukisikia tu ile aba, unajua ngoma ambayo imehit. Ukisikia tu Stukiz baby, unajua ngoma ambayo imehit. Yes.
Oh yeah, umemzungumzia Mika Mwamba, moja kati ya wa legends ambao wana heshima yao kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ulivyomzungumzia tu Mika Mwamba nimekumbuka bana Bongo Flava.
Yeah.
Bongo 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 Flava of course, na ni miongoni mwa kolabo kubwa sana ambayo ulifanya na Mzee Yusuf. So kuna mazingira mengi watu walizungumza kuhusiana na muziki wa hip hop ambao unawakilisha, lakini pia combination yako na Mzee Yusuf kwa mahadhi ambayo anayafanya, kwa maana muziki wa taarab. Ilikuwa ugumu kiasi gani kufanya combination ya vile ikiwa watu walikuwa hawataka kuihusisha kabisa hip hop na muziki wa taarab, na feedback yake ilikuwaje wakati ile tu imetoka na ilikuwa vipi?
Nani alikuwa hataki kuhusisha? Hakuna mtu amewahi kuto kutaka kuhusisha Bongo Flava na taarab.
Yeah. Yeah.
Sababu wewe hujaumba muziki, hujatengeneza muziki. Alafu watu wengine kitu kingine kinachotofautisha, kuna msanii na mwana muziki.
Yeah. Oh yeah.
Sasa mimi sio msanii, mimi ni mwana muziki. Ndio maana na wimbo nimeimba na Rais, nihurumie wangu, nihurumie wangu. Kwa hiyo watasemaje pale taarab sawa itakuhusishwa na pale tumeimba nini? Nimeimba na Stara. Oh, nini sina, naona kama unanidanganya. Huko nikiwa upande huo, nataka kuonesha watu wa hip hop kwamba jamani tuheshimiane. Nikija huko kwenu kwa tick tick tock tick when the practice when the practice huko na balaa. Lakini pia nikiwa huko nasema ngoja niwaachie sasa. Sasa hivi naona kuna watu naona kama huko hiyo mnafanya si hip hop hip hop, haya fanyeni hiyo. Mimi nakujaga huku pia. Nikija huku ni mwanamuziki nayeimba mpaka waimbaji ukiwauliza watakwambia yes, inawezekana kabisa ikawa yani katika moja na mbili yeye anaimba, kwa sababu kwanza nimeandika miziki mingi ya kuimba.
Oh yeah.
Karibia yani miziki mingi nimeandika mimi ya kuimba, na bado mimi mwenyewe naweza nikaimba kuliko hata vipi, sijui umeelewa. Kwa hiyo maana yake ni kuonyesha mimi ni mwanamuziki. Huu muziki mimi sio pesa, huu muziki mimi sio wanawake. Of course wanawake wanatakiwa wawepo kwenye muziki, lakini sio wanawake, na huu muziki sio sijui kitu gani, kulogana tulogane, tufanye na uchawi, mniumize, mfanye nini, mnitilie ubaya na nini, yani mavitu yote kwangu mimi.
Oh yeah.
Kwangu mimi niko radhi wewe niloge. Unataka kuniloga sijui unaamini hiyo? Unaamini univunje miguu, nikate mikono, sawa, bora nibakishie koo langu na mdomo wangu.
Oh yeah.
Kuandika nitamwambia rafiki yangu andika hivi, andika hivi, andika hivi. Wewe sijui shai kuamini na demu wangu studio, na mimi sikuandika, nimwambia yeye naomba andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika hivi, andika haraka haraka, andika hivi, andika, nitasahau, andika, na akaandika akanipa nyuma kidogo zamani.
Yeah.
Umeelewa? Na nika record. Kwa hiyo nitamwambia mtu, hizo hata mama yangu mzazi, mama andika hivi, andika hivi, andika hivi, ili mradi ni record. Kwa hiyo watu watofautisha hapo. Mavitu mengi wengi wanaofanya watu ni katika kutaka uwe namba moja na utake uwe na mafanikio sana. Mimi kwangu sitamani namba moja kwa sababu wengi tayari washaniona kama namba moja. Na kusimama kwangu tu peke yake nasimama kama namba moja. So umeelewa? Kwa hiyo napenda tu muziki. Wanaonijua mimi wezi mimi wanajua mzee Chidi na wao wenzi hao muelewi tu. Mwenza huyo anapenda muziki. Yaani unaweza nikaingia kuingia hapa nikaimba basi tu, sitaki, yani nikaimba tu. I just feel like, umeelewa? Sio nikwambia manager bwana sasa unanipa shilingi ngapi bwana?
Yeah.
Tutapeana shilingi naona kama naweza nikwambia bei afu kaniambia bwana basi mimi siwezi. Na wakati mimi nimeona kuna stage, kuna sound, kuna watu hapo kutosha, natakiwa ni deliver pale kazi yangu ambayo nimewahi kuiandika, nimewahi kufanya nini. So umeelewa? Fulani anataka kuniangusha kuhusu kazi yangu, hapana, mimi simwangalie yule. Mimi nitakuwa naimba hata kwa mtaa, kwa mtaa, kwa mtaa, kwa kila siku, hata nyumbani kwako.
Yeah.
Kwa hiyo that spirit nilosema mwanzo, unatakiwa wasanii wawe na spirit. Sio kama ukifika kipindi fulani then utasema sasa hivi nimekuwa mtaa na miaka 40 sasa 50, siwezi tena kuimba tena. Ngoja tu niache. Ngoja niende sasa hivi ofisini, sio vitaga uchumi, sikuwa na spirit na amini. Mimi nimefanya kazi na producer wengi kwa sababu nawaamini producer wote, akikaa na mimi kile atachokipiga na mimi nitachokuja kifanya kitakuwa perfect.
Yeah.
Yeah, kwa swala la producer, tukirudi nyuma tena kwenye swali kama hivyo nilivyowaambia, yani kuna maproducer wengi hatuwezi kuwapa namba, lakini kuna ile hali ya kwamba nani anayefanya vitu sasa hivi, anayefanya vitu vingi, sio sasa hivi. Sababu inawezekana S2kizzy maybe labda tukampa miaka 3, ndio maana nimesema akiishi milele kama anavyosema, si ndio?
Yeah.
Sure.
Atakuwa namba moja, namba mbili.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua hapo miaka 3 maybe anaweza akapata issue nyingine akasema ngoja nikafanye kama Lama kakata tu muziki ghafla pap anafanya issue zingine na yuko okay kwenye maisha.
Yeah.
Kwa hiyo maana atatokea mtu mwingine pia atakuwa analia sana.
Sure.
Na yeye atakuja sana mimi mambo moja na mawili. Kwa hiyo ni hivyo yani, sawa?
Si ndio?
Yes.
Nataka tuongee kitu kimoja. Wewe ni mmoja ya brothers ambao umefanya vitu vingi sana kwenye huu muziki, na kuna stories zingine huwa zinakuja Wewe hujaamua kuziongea, watu wanakuja kwanza kuzizungumza wenyewe. Mfano juzi kati palikuwa pana story moja imeenda viral sana baada ya Busy Babylon Mr Blue mwenyewe kuzungumza kwamba ngoma ya Nipo Nilikuwepo, wewe ndio ulimpa idea, uliiandika kabisa, ukamkabidhi yeye aimbe, yeye akamtafuta Kichila, ngoma likatoka. At that time ulifikiria kitu gani hadi ukaona kwamba Busy Babylon ana deserve kumpa mashairi yale? Kwa sababu kwa maelekezo yake anasema ulifika tu maskani kwake pale ukaandika verse ukamwambia imba hii.
Sio maskani kwake, nyumbani kwao. Alikuwa anakaa kwao.
Alikuwa anakaa kwao kipindi hiyo. Ilikuwaje?
Mdogo wangu mimi Heri ni mdogo wangu sana wa miaka mingi. Tumetokea sehemu moja, yani I mean katika shift yake yeye ameshafanya shift ambayo ikatokea yuko Ilala Shamba anaishi. Shamba mahali ambako pia amebia na alikuwa anaishi. Sawa, kwa hiyo ni mdogo wangu kabisa wa nyumbani. Wakati wa kodogo na mimi pia of course na mimi nitakuwa nilikuwa mdogo, sikuwa mzee. Alikuwa anakuja yeye na rafiki yake mmoja aitwa Spins. Spins nafikiri ndo ameimba wimbo wa Alikiba wa kwanza ule, nafikiri ni inaitwa nini? Mwisho ni na wewe.
Cinderella. Cinderella.
Yeah, nafikiri ndo Spins, yule ndo Spins. Na wakati wanakuja mazoezini kwangu na wafanyia mazoezi ni tactics za kuchana, kuandika, kufanya nini, kufanya nini. Baisa alikuwa mtolo sana. Nikisema kesho mnakuja saa 2, anaweza akaja saa 4, akaja saa 8, akaja saa 10, akaja akasema mimi leo tumbo inaniuma, leo hivi na hivi. Umeelewa? Ana hizo yani sawa. Yule Space alikuwa anawahi kabisa mapema asubuhi, mapema saa 2 yuko pale na daftari anaandika, mimi fanya hivi, fanya hivi. Wako wawili ni kama class. Mamangu akitoka anaenda kazini asubuhi, sasa wewe mtoto wa watu pale anafanya nini? Anaambia wanafanya mazoezi na hii kwa sababu shule zimefungwa na nini, wanafanya mazoezi na mambo ya muziki, lakini mwambia bado kwanza wasome kwanza shule. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya practice, basi kutoka hapa lazima shule. Kwa hiyo ndio maana inabidi ufanye asubuhi mapema, kutoka hapa wakajitayarishe mambo mengine ili jioni waingie preparation, wasome masomo yao, si ndio bwana? Kwa hiyo nimetokea huko kwanza mimi na yeye. Kwa hiyo kuna kipindi fulani kidogo aliumba kidogo katika muziki kiupepo, inajulikana hiyo kwa mtu wote. Na alikuwa mimi ni mtu anakuja sana kwangu sana, anakuja sana nyumbani kwangu pale, umeona. Kwa hiyo siku ya kaja nikamwambia wewe una tatizo gani? Mimi sielewi vitu, mimi naona muziki wenyewe mimi naona kama sielewi na vitu vya viji nini. Yaani cha kwa yani sielewi yani. Kaambia twende home. Unaenda home sasa hivi, twende kusindikize. Kwa sababu kama alikuwa dizzy, some kind of dizzy guy, you know. So nikatoka naye pale dududu mpaka home kwao. Home kwao baba hapa tumeingia tumechill kidogo, nafikiri sisi tulikula msosi vile, nikamwambia mlete pena karatasi. Alileta pena karatasi, alileta peni nyekundu nafikiri ndio ilipatikana na karatasi. Akasema kaa chini, kaa chini, kama nakuandikia ngoma hii. Hii ngoma nakuandikia, kama itakuja kufanya vizuri ukarudi tena pale na ukaendelea na ukaendelea na ukaendelea, sidhani. Kwa sababu kwanza mimi pia na bahati mbaya na penye nyekundu. Muziki yote ambayo nikiandika na penye nyekundu inatoka, yani kiimani yangu inatokaga tu noma. Ni kama hao ya Mwasiti. Umeona nimeandika na penye nyekundu. Umeona? Sasa nikamwandikia kweli. Na uzuri wake Blue anadaka haraka. Yaani unapoandika line ya kwanza line ya pili kashashika. Yaani unapo wewe line ya kwanza, line ya pili wewe huko ya kwanza kashashika. Kwa hiyo yuko fast kwenye kudaka, umeona? So nikaandika pale nikamwambia jinsi ninavyoenda, nikampa. Baada ya muda mimi nikasahau, yeye akaenda kwa record, ikawa track.
Si ndio?
Yes.
Ikawa iko noma sana.
Ndio mpaka leo yuko sehemu ambayo yupo.
Hapo sasa nimeizungumzia hiyo kwa sababu nilikuwa nataka pia kuzungumza kitu kimoja. Nimesema hapo umefanya vitu vingi sana. Manake kuna vingine huenda watu bado hawajaanza kuvizungumza na wewe kama hivyo unavyosema waga unavisahau. Nataka nijue kupitia kwako. Kuna alipita hapa Rami Girls alisema kwa mmoja ya watu Rami mwigizaji.
Nani? Oh, Rami. Oh.
Alikupa maua yako sana, akasema yani wewe ni mmoja ya brothers ambao noma sana. Unadhani unapata heshima yako ipasavyo kutoka kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla kama kaka au kama mjomba au kama brother ambaye umefanya vitu vingi sana kwenye game?
Yes. Yes, naipata. Rami Garis mdogo wangu kabisa, afu mshikaji wangu kabisa, yani mwana kabisa.
Sure.
Yani mtu ambaye tunakaa pamoja, tunapiga story, tunataniana, tunafanya nini, tunacheka na yani ni hivyo yani family kabisa ties, unajua ile. Sasa hapo unaniuliza kuhusu heshima yangu kama naipata. Tayari hapo heshima yangu naipata. Rami ni mtu ambaye yuko kwenye Bongo Movie.
Labda akisema yeye akaenda washikaji zake na watu wake na mambo yake, Chidi Benz hawahusiani kabisa. Lakini umeona, yani achukuliki sanaa, achukuliki wanamuziki, yani achukuliwa kwamba family. Kwa hiyo nipo naye sana, tunakaa naye sana, nakutana naye sana na ananisaidia sana sometimes kwa sababu mimi naita yeye kunisaidia mimi kutoka na yeye sasa ndo njao junkie, mimi ni brother. Umeelewa sijui? Kwa hiyo brother vipi? Umeona brother Chidi vipi? Kwaje uko vipi? Na mimi sielewi hapo uko vipi vipi. Oh, unajua si mpaka mwezi tena afu basi sikia, ngoja ngoja fanya mambo. Bwana pap pap, yani tunaishi maisha ya hivyo yani, umeelewa? Mimi nikitaka kitu yake na bwana lazima nitaka kufanya kitu fulani fulani vipi? Naweza kufanya, ndio utakaje? Nataka hivi na hivi na hivi, hapo wafanye. Naenda hivi kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi. Umeelewa sijui? So tayari hiyo ni heshima tosha. Na napokuwa nakutana na msanii mwingine pia tunacheka, tunaongea, yani ukiwa tu mna smile, mnapiga story, hiyo pia tosha. Usiangalie eti jana mimi kwa mtu aliniambia kwamba bwana Inspector Haruna anakusema kichiza kama maskani. Hapana. Acha hizo, kwa sababu hata mimi hapa nilipokaa lazima kuna watu wananisema Singapore, kuna watu wananisema South Africa, kuna watu wananisema Germany, wamekaa zao ghetto na maliboti na machungwa majusi nini, wanaangalia vipi? Ah, Chidi akasema kafeli. Shamba huyu bwana. Wewe mtu wa mjini unafanya mambo ya shamba. Yaani like hiyo ipo. Kwa hiyo usiangalie ile, angalia kwamba tumekutana, mimi na smile, smile, tuna shake hands, tunakaa na kuongea pamoja, tuko sawa, that's peacefully.
Si ndio?
Mfano kama leo asubuhi naongea na Nonini. Asubuhi kabisa toka jana tunaongea, anisumbua, ananikemea kabisa. Kuna vitu ananikemea kabisa. Ah, hiyo sasa hiyo kishamba hiyo Chidi, hiyo Chidi unafahamu mambo kijinga kama hayo. Yaani ananikemea kabisa. Sasa alafu baadaye akanipa na issue. Bwana ya sasa sikiliza, nataka ufanye hiki hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, alafu nikamilishie. Yaani kwa njia ya kwamba alishawahi kuniambia nifanye hicho kitu. Alafu hapa katikati hapa zikaingia hapa zibizidaba hapa, mimi nikaa sikufanya. Kwa amekuja umeelewa ndio maana leo analisema kwanza, alafu pia ananiambia kwamba fanya tena kile kitu. Tayari kuonyesha kwamba hii issue nikwambia ni very serious, fanya, acha ujinga.
Yeah.
Umeelewa? Kwa tayari hiyo love ya kutosha.
Yeah.
Kumbuka ndo nini mtu ambaye yuko nje na sisi. Lakini bado ananiangalia mimi kama tuko pale pale. Ndio anasema ni imani.
Yeah.
Na hiki kitu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Yeah.
So inakupa picha gani pale ambapo mtu kama Nonini, tukizungumzia, tukirudi tu nyuma kidogo kwenye muziki wa Bongo Flava, kulikuwa kuna ushirikiano mkubwa sana wa wasanii kwa Afrika Mashariki. Mshapiga madude kibao, ukizungumzia ngoma kama kadhaa remix na Nonini, na zilifanyika zikawa kubwa sana. Nonini amekuwa na ile love ya moja kwa moja kwako, kwa maana kuhakikisha kwamba Chidi Benz yule ambaye watu wanamfahamu, anaipambania sana sana sana. Huenda hii ikawa ni nafasi pekee ya kuzungumza mengine ambayo alishawahi kukuzungumza, kukupush kwa maana ya kukuweka sehemu, lakini hakuwahi kuyazungumza kokote. Nonini ameplay part gani kwenye muziki wako kwa ujumla?
Kwa mtu kama nini sasa siwezi kusema mambo gani?
No, nazungumzia part ambayo ameplay yeye, na ikiwa si mtu kutoka Tanzania pia.
Yaani ndio nasema ndio naanza kukupa details sasa.
Yeah.
Nonini siwezi kusema amefanya mambo kadhaa kwa sababu kafanya mambo mengi sana.
Yeah, yeah. Yeah.
Na nikisema part aliyocheza kwangu mimi, nafikiri amecheza part kama ya brother.
Yeah.
Yes, yani kama he's just a brother. Sasa zingine tutagombana kinoma unajua. Sasa kumwambia tuongea jambo mimi naona tukagombana kinoma unajua. Kabisa tukagombana, afu bali kesho kutwa weza akamtumia message Chidi, hivi kuna ile na nini na nini unaijua utaipata, yani umeshaelewa hiyo? Brother kabisa. Ndio part ambayo nitampa. Ana part yani ongea sana. Na hisi ushaelewa nikwambia part yake ni kama tu brother, yani kama brother yangu if next year, if then mimi.
Yeah. Yeah.
Yeah, brother.
Mawe ni mengi sana. Tukumbushe moment ambayo iliweza kufanyika kwenye 120 pamoja na Albert Mangwair, kwa sababu ni ukitaja ngoma kali sana, collaboration ambayo limehusisha wasanii wawili wakali wa hip hop wa muda wote, pengine tunaweza tukawa tunahitaji kwa namna moja ama nyingine. Tukumbushe the moment ambayo ilikuwa inafanyika hii project 120 ilikuwa.
Kwenye kurekodi ngoma.
Yes, basically, right, yeah.
Kurekodi ngoma mimi Ngwea pia kidogo upepo wake ulikuwa umetikisika.
Yeah.
Na mimi nilikuwa niko sehemu moja nzuri kwenye game. Ndugu yangu tuseme brother yetu pia anaitwa Tipo Zizu.
Yeah.
Ni mtu ambaye tunafahamiana naye yani miaka yote naye, ni kama alivyosema Nonini ndio Tipo na Zizu. Kwa alikuwa nafikiri anamsaidia Albert Mangwair, Bushoke, Blue na kitu kama data hivi.
Yeah.
Yeah. Akaja akanifuata mimi kwa sababu tunafahamiana, tunaheshimiana, akanifuata mimi nyumbani kabisa. Nakumbuka tunaongea umeme umekatika. Bwana vipi hapo? Bwana sikiliza bwana. Ndugu yetu huyo bwana Albert bwana. Nikamwambia vipi tena? Bah. Hapa katikati kidogo kayumba yumba kuna mavitu vitu naye alikuwa anatumia tumia, lakini Hivi nimejaribu kumwambia kwamba kana mbali na nini, yuko fresh, kwa tunahitaji track, na kwa sasa hivi hapa hamna mtu yote ambaye anaweza akacollab na msanii yote akaenda. Kwa mimi una lazima unajua ni Chidi, kwa mimi tunafahamiana, mdogo wangu naomba kamsaidie mwenzio. Ndio hivyo kuwa. Kwa mimi nilitoka, nilikubali mara moja, nilitoka ngaenda studio kwa Ubungo, producer Makochari. Makochari huyu.
Okay.
Siku ile mtania Makochari, kama Makochari hivyo unajua nilikuwa kuja studio na namkia akata hamna bwana.
Yeah.
Hajawahi kwa hivyo bwana, akachomoa nikamtania bwana. Yeah, kwa hiyo lakini Makochari kwa mlokole actually nafikiri ya kwa mlokole kabisa, sijui kama labda mimi, lakini mimi watu wako na da unajua producer mtu smart sana anaelewa kwa sababu jamaa mlokole unajua.
Yeah. Yeah.
Na kweli mtu wa suruali zile nini shati fulani unajua zile. Kwa hiyo tumechio akanipigia beat nafikiri. Lakini sasa kachochanganyaga hapo ni kwamba ile beat nafikiri amepiga, naambiwa amepiga Joff Master yule marehemu.
Yes, marehemu Jeff Master.
Mwenyezi Mungu amlinde alipo. Nafikiri Joff Master, lakini nakumbuka nenda studio mkuta Makochari.
Yeah.
Sababu hiyo studio pia iko inatoka nini si kaza moyo si nini nini. Na pia ashai kunipeleka Mkoloni, nakumbuka Mkoloni alifanya track yake ya kawaida Mkoloni wa baga nani wa Tanga wale.
Yeah.
Lakini alifanya kawaida, akufanya kama ile Mkoloni nya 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 ile. Pia anaweza kuchana kawaida yule. Na akichana kawaida ni mbaya hatari.
Yeah, okay. Oh, yeah.
Kwa hiyo nachanganya hapo, lakini kifupi ni kwamba tuende studio, mimi nilienda studio mango ya kuwepo, nikafanya mwenyewe part yangu, nikaondoka nikaiacha.
So,
Yeah, akaja nafikiri akaisikiliza, sijui ndo I think akaongezea vile verse ya pili kitu kama hicho.
Yeah.
Ndio ikatokea ikaja kutoka shoot video, video ndio vile ikaenda. Ndio.
Sawa sawa. Umefanya kazi na watu ambao walikuwa kwenye age yako, kwa maana walifanya kazi kwa ukubwa huo, lakini pia miongoni mwa ngoma ambazo amezicheza DJ Sama the Party Master amecheza, kuna ngoma moja nimesikia Incredible Remix ambayo ulishirikiana kina One the Incredible, yeah.
Kuna Incredible Remix, kuna Loma ile.
Nazungumzia kwenye ile generation ya watu kina One, kina Nikki Mbishi na issue kama hizo. Inakupa picha gani kuona vijana kama wale wanaotetea muziki wa hip hop, lakini pia ukiambiwa utaje list ya rappers ama watu wa hip hop sasa hivi ambao ukisema kwamba unawatazama wale pale, hip hop ipo kwenye mikono salama, unaweza kuwataja akina nani kwenye generation ya hapa katikati?
Hapana. Hamna. No, hamna.
Hakuna.
Yaani watu wanafanya kitu ambacho wanaonesha kwamba hatutaki kubadilika kuja kwenye hicho kitu fulani, lakini kiukweli mioyoni hali zinavyozidi kwenda wanatamani kubadilika kuwa vile, unajua. Lakini tayari wanasema kwamba mimi siwezi kubadilika kuwa hivyo. Mfano kesi ya Lord Eyez. Nilikuwa naongea nafikiri si majuzi ile. Lord Eyez wao wameingia na style ya kwamba hip hop ngumu nini, si ndio bwana?
Yeah. Yeah.
Kwamba he pa he pa he, yani hivyo, yani kwamba sisi from Arusha, sisi hardcore wagumu, sisi yani hip hop. Lakini Lord Eyez kaja kaimba rafiki yangu. Mwana mwenyewe umecheka, ulisikia ile, watu wengi walishanganyikiwa.
Yeah.
Ulisikia ile kabisa, yani mama yangu mimi nakupenda vile unavyokatika. Si nini ameimba vitu gani sijui mzunguko kiuno chako mimi si nini. Amesema nini mule? Maana yako just kusikia nisikie ngaambia bwana naona umepiga bigili ndongi. Unasema hilo da, umeona. Sio kama naongea jambo ambalo labda nimelitengeneza.
Oh yeah.
Na hisi unajua ni kweli, right?
Sure. Yeah, for sure.
Yeah, tena kiwa ndani ya weusi ndo kafanya, ilikuwa ile tambulisho nafikiri ilikuwa ni radio fulani, siwezi kuisema kwa sababu hizi radio, lakini ndio nikaulizwa swali tena na mtangazaji.
Yeah. Yeah, for sure.
Mtangazaji sasa kamtaja, right?
Yeah, it's okay.
Yeah, B12 aliniuliza, bwana vipi Chidi? Mimi bwana mimi najua wewe mtu ambaye kidogo una idea za mbili tatu tano. Hem tupe nani? Unaonaje muonekano wako kwenye ngoma hii? Akaipiga ile kiti kutu kataka kutuku kataka kutuku. Akasema, okay. Huyu kafana certificate au Yusundo. Kumbe mwenyewe bwana kabutuka ile. Umeona? Sasa unaona kitu kama hicho.
Yeah.
Ni kwamba pale kwa stani naongea story ya Lord Eyez. No, naongea story hiyo kwa kumaanisha wasanii wengi ambao huwa wanasema mimi hip hop, mimi si nini, hiyo si nini, hiyo nini. Kuna hali ya maisha inafikiaga wanatamani kugeuka kuwa wale. Ukishaanza kuona mtu tu anaanza kukolabo kolabo na watu wa Bongo Flava, watu wa Bongo Flava, ujue tayari wanatamani kuwa wale, kwa sababu unamsikilizaje yule kama wewe unasema wewe hip hop, wale kule mieusho.
Yeah.
DMX alifanya collab na Sisqo.
Yes.
Sisqo wakati ana skendo ya gay. Na DMX, watu wote wajue, hajawahi kufanya ngoma ina mamitungi na mapati na manini, mademo anachezesha hivi tu, na never hajawahi. Na DMX hajawahi kuwa kwenye video yoyote ya msanii yoyote, just kwamba ku show love and peace, zaidi ya ile video ambayo ameimbiwa Aria. Inafikiri inaitwa nini?
Sasa napiga chorus kina Messi na nani, kwa sababu Ali alikuwa mtu wake, unajua. Ndio maana yupo kwenye video na nafikiri anaongea kitu kama prayer hivi anafanya. So umeelewa? Because that's a real. Lakini amefanya collab na Sisqo ambaye kwa skendo ya gay. So umeelewa? So saa zingine sio ndio ninarudi kuna sanaa na muziki. Mimi ni mwana muziki, naweza kuimba, so naweza. Mimi nimeimba na Lichoki, na ngoma na Lichoki, mtu akidownload anaikuta, na ngoma na marehemu Mwenyezi Mungu amlaze, anaitwa Banza Stone, ndio king wa kuimba huyo. Umeona nina ngoma naye, mimi na ngoma na Bi Khadija Kopa, heshima kwake mama yangu, umeelewa sio bana, na ngoma naye. Mimi na ngoma nafikiria Taasisi Masela, na ngoma na juzi nilikuwa nafanya show na Pachu Mwamba, umeona bwana, juzi tuna bendi na mimi mpya nimemuona. Kwa hiyo nafanya muziki ule ambao utakuwa mzuri na ngoma na hivyo Mzee Yusuf, umeona nafanya kitu ambacho kitakuwa kizuri niwape watu. Siangalie eti mimi si nafanya hii ndo original, hii ndo original, na kati wewe mwenyewe unless umemsikiza msanii wasanii kama sisi ama umeangalia Ulaya umeona mavideo na ukataka ndo uwe hip hop. Sasa wale unaona Ulaya hip hop pia wana maisha ya kijinga sana, unajua. Wenye imani wana maisha, kwa sababu hakuna mtu anataka hiyo kitu ambayo unasema sisi ndo real. Hakuna mtu anataka hiyo. Mtu anataka ufanye kitu kizuri, asikilize, apoteze muda wake. Mbona kusikiliza kitu maana unapoteza muda wangu kusikiliza hii ngoma. Mtu hataki hiyo natural. Ila wapo wanaotaka hivyo, kwa hiyo wanajiendesha wenyewe.
Yeah. Oh yeah, juzi tulikuwa nimalizia hii afu utaendelea. Tulikuwa tunapiga story na producer wa Planet Bongo Grayson Gideon. Kwa hiyo point ambayo umeizungumza na tukawa tunajadili tu kuhusiana na the way ambavyo Jinako kutokea Nako Tunako, the way ambavyo alikuwa anafanya huko ile rap hardcore, na sasa hivi amejisogeza na kufanya collabs kama na watu kama kina Diamond Platnumz. Kwa point yako nataka kusema kwamba unahisi kitu ambacho kinapelekea watu kama kina Jinako kwenda kuswitch, kusogea karibu na watu kama kina Diamond ni kwa sababu gani? Kwa maoni ambayo unayaona?
Sijui kwa nini watu wasemaga Jinako alikuwa hip hop sio nini. Mimi sijui yani wanatofautisha vipi hizi muziki yao hip hop nini rap nini nini.
Yeah.
Sijui. Lakini Jinako ameanza kuimba pale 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 Nako Tunako. Yeye alikuwa anapiga machorus. Machorus yote alikuwa anapiga Jinako. Yeye ndio nyimbo yake. Kwa hiyo Jinako kwa eti kwamba eti mchanaji, yeye alikuwa anaweza kuchana. Umeona tunarudi kwenye talent hiyo. Mimi naweza kuchana na naweza kuimba. Naweza kuimba perfect pia. Yaani kwa sababu nishafanya show na band, yani original, yani band. Sio band masiara, band kabisa. Yaani wazungu hata lugha hawajui, hata Kiingereza hawajui, wanaongea si Kinorwish, si kitu gani, lugha gani. Kwa hiyo ni mnacheza na ishara tu za mkono na jinsi ya kugeuka na kufanya, yani usirushe tu mikono, yani una tayari jinsi ya kurusha kwako mikono, vyombo huko wanatofautishiana. Kwa hiyo inabidi mkono wako ujue unafanyaje, kidole unafanyaje, nini kwa kule ndo wanajua guitarist, kwa sababu wako mbali, afu stage kubwa. Band kabisa, afu nje ya nchi. Nimeshapiga hivyo. Umeelewa sio? Karibia mara 4 mara 5. Kwa hiyo huwezi kuniambia nikikutana na Mbilia Bel leo ama nikutana na nani Yvonne Chaka Chaka, nafikiri bado wazima, unaona eti nisifanye ngoma na Yvonne Chaka Chaka. Huwezi kuniambia kitu kama hicho. Yes.
Oh, yeah.
Yeah.
Si ndio? Mkubwa, mimi nilipita juzi viwanja vya Posta pale nikashuhudia balaa ambalo ulikuwa unataka ulifanye pale day 1, day 2, nikaona vile ambavyo Rosa Ree aliplay part nzuri sana kukupandisha kwenye stage na vitu kaa hizo. Lakini kuna kitu kimoja sikuelewa pale kwa sababu niliona the time ambapo inabidi kopo lako lipigwe, DJ kama akuplay ile ngoma ikabidi upige acapella ukaondoka na kijiji. Kwanza nataka nifahamu ni kama ulivyosema ukuwa kwenye ratiba, lakini ile kupandishwa kwenye stage na vitu kama hivyo, huwaga naamini kwamba ile inaweza kuwa ni organize kwa sababu Rosa Ree alikuwa anajua kwamba CHIDI BENZ nitampandisha kuko pamoja lazima litalia, na kilichopelekea ukaiamua kupiga live baada ya wale walinzi kuja pale kwa wanakusimamisha na vitu kama hizo. Watu wengi wamekuwa na portray kwamba Chidi, ujue Chidi anapenda sana muziki, yani kumtenganisha Chidi na muziki lakini pia na wadau wa mashabiki zake sio kitu cha rahisi sana. Ilikuwaje kwaje pale hadi ikashindwa kuplayiwa ngoma moja pale, na maelewano yenu yalikuwaje pale wakati unatakiwa kupanda kwenye stage?
Ulichokiongea hapo ni kizuri sana kwamba kumbe watu wanasema Chidi anapenda muziki. Kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi siangalii sana mafanikio. Mimi najua mafanikio yatakuja tu. Iko siku tu yatakuja. Iko siku tu tena kwa mfuko wangu, kwa sababu mwanamume huwezi kutegemea mafanikio kwa ajili ya mfuko wa mwenzio, unajua.
Sure.
Yaani mimi hapa siwezi kusema kwamba mimi nitamsema sana msanii fulani au mimi nataka msanii fulani anipe hela bwana, mimi mbona nipi? Mafanikio ni kwa mfuko wako. Na iko siku itakuwa tu, kwa sababu nishawahi kuwa.
Sure.
Na hao wote ambao sasa hivi wamekuwa hawakuwa. Kwa hiyo inabidi na mimi nijifunze hali hiyo. Lakini sasa mimi sio kwamba na mimi basi nijifunze hali hiyo ambako mimi nikae tu nyumbani. Mimi naposikia kuna sehemu kuna watu kuna nini kuna nini, mimi nataka nifikishe ujumbe wangu pale kwamba jamani, kwanza mzima kiafya, niko vizuri na naweza kufanya kazi jamani.
Whoever anawaambia sijui Chidi labda kachoka au kalikonda au hawezi au muziki sasa pumzi hana, hapana. Mimi nataka nionyeshe kwamba na pumzi kuliko hawa, na nguvu kuliko hawa, na kazi kuliko hawa, na niko sawa sawa kuliko hawa. Kitu gani kinachofanya mimi nisiwekwe hapa? Oh, tabia zangu, tabia zangu. Okay, really sawa sawa. Wenzangu wote hawana tabia nzuri. Imetokea tu tabia mbaya nao mimi tu katika muziki. Ah, labda ulevi, oh ulevi. Wenzangu wote hawa kuna mtu anaelewa. Kwa hiyo ni vitu tu, drama tu ambazo tukirudisha nyuma sana, ingawa tutaki kumtegemea mwenzetu, lakini hivi kweli wewe unavyoona mimi ni msanii kweli wa kuja kuniletea watu, hata kama hawajanitoa maka wale kutaka kunitoa walikuwa wananiambia tu time. Rosa kumbuka ndo kanipandisha pale. Mimi kama mimi ningepita vipi pale nyuma na kuna walinzi na kuna watu na kuna nini, kuna ma DJ kuna nini, watu wamekaa kwenye show wanavyodai. Ningepitaje? Niwasukuma wote nikawa tupa pale wote, ndo nikapita. Mimi napita njia, kuna zangu backstage nikakaa, naangalia siwezi kukaa huku, ni mwanangu wangu kae backstage. You never know, unaweza kukutana na Duli, unaweza kukutana na nani, familia, kwa sababu inakuwaje nani wakutafuta mwanangu.
Sure.
Simeenda kule njiani kaniona Rosa. Ah, akasimamisha show kabisa. My brother Chidi, no, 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 for the respect na kuomba. Kwa hiyo amenipandisha tena yeye kwenye stage. Yaani tena unajua mtu anakupandisha kwa sababu pale stage ni mbali sana, parefu sana. Ningepandaje kama nimeingia mwenyewe? Amenishika, amenipa mkono, kanipandisha, na mabounce wamesaidia kunipandisha pale juu. Na mimi nikajua tu, wallahi na hapa leo kwenye mic nilijua tu, sidhani kama itaenda sawa. Sababu jana yake pia niliimba ambayo haizungumzii. Why niliimba? Kwa sababu niko backstage yani nimechill au vipi, kuna mtu nilikuwa nazungumza naye msanii, ghafla nasikia Dar es Salaam stand up inapigwa. Sasa ukiniambia hawa watu wana matatizo na Chidi na kati jana mimi wanapiga wimbo wangu mimi mwenyewe, wao wakijua mimi sipo hapo napokuwa sielewi. Ukweli ni kwamba jana yake mimi nimeperform pale pale, si kwamba kaperform yule Msauzi. Pale pale anashuka yeye yule Msauzi, naingia mimi stage. Mimi naingia stage, Dar es Salaam limepigwa Dar es Salaam. Baada ya kusikia Dar es Salaam nikasema je, nikitokea hapo lazima nitaruhusiwa kuingia stage. Kwa sababu Dar es Salaam stand up inapiga. Mbona Dar es Salaam stand up inapiga? Kwa nikaona kwa niingie stage. Kwanza ni respect, pili ni kwamba wimbo wangu na mwenyewe nipo.
Kwa hapa kwa haraka haraka bro, nataka tujue kitu kimoja, ni huenda ni figisu au ni nini anafanyiwa Chidi Benz ambao watu wengi inabidi wawe nazo, yani ni nini ambacho kinafanyika hadi inatokea hiyo?
Si, no, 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 no. No, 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 no. Sio figisu, sio nini. Ni mimi mwenyewe tu kujipanga tu vizuri na maamuzi yangu na mipango yangu, utashi wangu, imani yangu na kuangalia tu upepo. Ni kuangalia tu. Kuna vitu huwa vinapita tu. Unajua watu wote wamepata. Whitney Houston kapata hivyo. Upepo huo. Bob Marley kapata upepo huo. Tupac kapata upepo huo. Yeah, sometimes inakuwa kuna upepo fulani tunapita. Lakini ule upepo ukipita na ukiona umepita nao, unajua ulikuwa uko strong. Lakini ukiona ule upepo unapiga alafu ule mtu yuko kasimama, yani bado jina liko pale, bado nguvu iko pale, bado hali iko pale. Unajua huyo mtu ni mtu. Kasimama.
Pale ulipokomenda pale ni sehemu ambayo kwenye interview yako pia niliona umesema kwamba wewe pale ushawahi kupajaza kabisa, yani back on those days ushawahi kujaza sana pale, si ndio?
Sio pale tu, sio pale tu, sio pale tu, sehemu nyingi. So hata usiniulize tu pale. Dodoma ishafanya hivyo, Mbeya ishafanya hivyo, sijui Mbeya ishafanya hivyo, Iringa ishafanya hivyo, yaani sehemu nyingi. Kwa hiyo tusiongelee tu pale kuhusu kujaza. Sio pale tu, sehemu nyingi yani.
Si ndio?
Nyingi nyingi.
Nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako ukiwa kama bingwa wa viwanja kama hivyo. Kwa kipindi hiyo Chidi anafanya mambo hayo pia,
Sio Chidi wa kipindi hiyo. Juzi Magufuli marehemu Yesu Mungu amlinde. Juzi Magufuli, show ya Magufuli, nimefanya hivyo, mvua inanyesha, nimeimba mpaka mic imekata,
Yeah.
si ndio?
nikarudisha, mpaka niambia nirudishe mic. Nikaanza kuimbisha watu kwa mikono kama vile unavyonaga, kwa mikono na watu wanacheza, mvua inanyesha vibaya sana. Mimi naongea, yani siongei kitu kwa sababu ningekuwa naongea huenda wazimu, na hii ni radio inafika sehemu nyingi, maana wasanii wenzangu nani watu wanasikia hii jamaa muongo huyu. Huyu jamaa kwenye mic muongo. No, ni kitu ambacho watu wanakijua.
Sure.
Nandy dada yangu ndo for the first time nilishuka nikaenda kwenye tent yake. Simeelewa? Nikasema nimesema Babu Tale akaniambia bwana mimi niko nakuja stage nimeteleza. Sasa mimi mbunge wako nateleza. Fine yake ni 20,000. Nampa 20,000, Nandy ananipa laki. Anambia kangu njoo chukua laki jamani. Huyu tena tumsemaga naomba sio nataka yeye nakaba, huyu tena naomba tena kanipa laki.
Ulipa 20,000 kwa ajili ya kuchelewa?
Aliniambia tu hivyo ni funny kiutani. Kwamba niko napanda nimeteleza, nipe fine 20,000, nikampa fine 20.
Umechelewa.
Yeah.
Then baada ya muda Nandy ananiambia kaka Chidi, sikia huko watu wanaimba Chidi, Uwanja mzima tena. Ni kwamba akasema bana hapa inabidi yule MC anakuja na kila Rama anasema oya mwiteni Chidi. Jamaa hawezi kunyamaza, wamwimba yeye, wanamtaka yeye, kwa hiyo mwambieni apande. Niko chapa chapa, nimeloa chapa chapa, yani mvua inanyesha kubwa, umeloa watu wote wamejificha ndani. Yani usiku, yani unajua chapa chapa, ikabidi nirudi tena stage. Mic wamesema zimekata kutokana na mvua, matone yalikuwa yanamwagikia na speaker bidi zifunikwe pale. Watu wamekaa nyuma pale, kina Lamaki wepo tena pale, wengi wamekaa. Naimba pale kwenye mvua, watu wanarushia nguo. I swear on my mama's name. Na hapa kwa jina la mamangu. Mimi nimefanya tukio hilo. Na hawajai kutoa hiyo video. Hawajai kutoa hizo picha. Lakini watu wanajua, ndio maana nasema hapa napozungumza hivi sasa hivi, wasanii, ma DJ nani na waliokuwepo wanajua it's true. Chidi alishafanya hiyo, lakini kweli hatujai kuona video hata mara moja. Kuna muda Rama akaja akaniambia kuna ile tent moja ya juu ilitoboka. Maji yalikuwa yanamwagika ikawa kama vile waterfalls, unajua yanatoka kwa sababu unajua kwa stage afu maji kwa ikawa ile wow, akaenda pale kasimame katikati.
Yeah. Yeah.
I swear nakwambia ninachokiongea yani. Kakisimama katikati, mimi nikasimama katikati nikanyosha mikono hivi. Umeona? Ikawa kama ndege hivi kasimama kwenye maji. Kwamba pale picha zitatoka kali ukipigwa. Watu wanaimba na matope, watu wanarushia nguo, zijaa nguo kwenye stage. I am very very serious. Rafiki yangu wa pili baada ya kushuka pale mbichi vile, nimekaa nyuma nasubiri na mimi mvua ikate, ni Fid Q yuko kushoto kwangu. My brother Fidi. Watu wanajua hakuimba tena mtu, walimsema mwacheni Chidi akitoka hapo tena aende. Chapa chapa mvua ikati. Mimi naimba kwa mikono kwa ishara tu. Nimewahi kufanya hivyo. Nimewahi kufanya hivyo pia show nyingine Dodoma ya Wasafi. Diamond ameimba, baada ya Diamond ameimba wasanii wengine, next nikaja kuwa mimi. Tena next nakumbuka mimi next baada ya Madi, Dogo Janja na Chege. Next mimi, Diamond akaniambia tunapanda wote. Nikamwambia vipi tunapanda? Akaniambia no, tunapanda wote. Nikamwambia sijaelewa hapo kivipi? Akaniambia kama la familia tunapanda wote. Na kweli akapanda tena. Kuanzia wimbo wangu wa kwanza mpaka wa tatu nimepanda naye na anafanya backup. Alishapanda, akapanda next na mimi tena ananifanyia backup. Mvua inanyesha. Mimi na yeye tuko stage moja, mimi naenda kulia, yeye kushoto, mimi kulia, kushoto, mimi kulia. Kafanya backup mpaka wimbo wa mwisho, mimi nikashuka. Kwa sasa hivi hapa sasa hivi leo tunavyoongea, hatuongei tena tukio hilo la siku kujaza watu mvua wacheza, tunaongea tu kwamba yaliyotokea yamepita, maongezi manini manini yamepita.
Yeah.
Mimi kiukweli sijamind, yani kile kiukweli kweli sijui kwa nini katika tukio langu sijai kumind ni hili.
Yeah.
Mimi sijamind chochote katika picha zile ambazo zimeonyeshwa mimi natolewa, sijamind wala sihitaji kuelezea sana. The only thing is nimeona Rosa, by the way, shout out kwa Rosa. Nimeona Rosa kafanya interview, akasema hili ni time yangu, si ndio bwana?
Yeah.
Time yangu ni time yangu. Yaani kwa kifupi hata kitaka kupeleka bata pale au kuku wacheze, maana ni time yake ndio kaingia na idea hiyo. Kumbuka kuna watu wanaingia na idea, watu wanaingia na vitanda, watu wanaingia sina maua, mtu anaingia sina kiti.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana baada ya kiti Rosalia kaeka CHIDI BENZ.
Noma sana. Oh yeah.
Baada ya kumweka bata pale hivi bwana, kuna ngoja niweke CHIDI BENZ, umeelewa? Kwa hiyo mimi kiukweli sijamind wala sina neno lolote na watu. Kwa hiyo kama kazi kazi endelee, vitu viendelee, issues zingine ziendelee. I'm good, I'm okay.
Bana, tuko na CHIDI BENZ hapa. Hii ni heshima ya Bongo Flava kutoka EastAfricaRadio Planet Bongo kwa hewa pia Magic niko hapa, Rich Msafi yuko hapa, Chidi Benzino yuko hapa pia. So kuna ile issue ambayo niliona juzi kati kwamba kwa show inafanyika hapa Dar es Salaam ambayo ilikuwa inamhusisha mtu mzima Naseeb Abdul Diamond Platnumz, lakini pia msanii ambaye umemtaja, umemsema tu msanii huyo lakini kumtaja. Of course msikilizaji anayetusikiliza tunamzungumzia CASSPER NYOVEST, na niliona interview yake moja akiulizwa kuhusiana na kuwataja rappers ama watu wa hip hop ama wasanii wa hip hop ambao wanafanya vizuri Tanzania ama anawajua, lakini mwisho wa siku hakuna hata mmoja ambaye yeye binafsi anamfahamu. Zaidi tu ametaja wasanii ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, Diamonds, Harmonize na wengine. Wewe ukiwa kama moja kati ya wasanii wa hip hop unaweza ukaizungumzia vipi?
Yuko sahihi, yuko sahihi sana. Of course unataka Cassper mtaje nani? CHIDI BENZ ngoma zake hazipigwi, hampigi. Video zake hampigi. Mimi na video zipo. Na ngoma yangu ya Black Ninja nimeshoot na Adam Poga na video sitaki kuiona ikipigwa.
Yeah.
Na ngoma na RC video sitaki kuona ikipigwa. Ngoma inayopigwa pigwa ndo hii na Roma na hii Fidovato sasa hivi. Angalia baada ya Roma kuonyesha kwamba shit, mimi natoa ngoma na CHIDI BENZ. Kuna tatizo gani limetokea? Sasa tumepata tu views manini manini manini, yani unaona kabisa namba zimeongezeka na Chidi, maana yake watu wanasema Chidi kaua, Chidi kafanya vitu, Chidi safi sana, Chidi na Roma kuunganisha safi safi, Roma big up kumleta Chidi. You see that? Fikiria hiyo, watu wana miss hiyo kila lini, kila siku. But kuna watu eti wanafanya hiyo isiwepo, wanashindana nayo kwa namna yoyote. Lakini angalia comments.
Jana tano nini anaambia soma comments, nimekuwekea video yako ya freestyle, soma comments, angalia comments. Watu jamaa noma, ujamaa balaa, Chidi ni moto, nini nini, sijui watu kwa hivyo wanambani. Yani people yani wanaongelea Chidi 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 Chidi. Sasa angalia watu hawaweki hivyo vitu. Sio kama mimi sifanyi. Mtu anaweza kusema Chidi bwana afanye kazi, nina ngoma kibao. Bana Chidi ana video zinazo hizo hapo. Hao kwenye video wameamua kutoa, wametoa. Hamadai yule mimi na video naye hajai kutoa. Sijui na nani, yani watu nimefanya nao video hajai kutoa. Sielewi kwa nini, lakini Roma katoa. Fido Vato katoa. Zina mafanikio, ziko vizuri na watu wanamuongelea Chidi. Sio, umeelewa? Sasa mnaona mnashindwa kumpiga Chidi. Mimi najipakulia mimi, yani kisoba wanasema I statement. Najiongelea mimi, yani kama ningekuwa mawe yangu anagongwa nini, ma video nagongwa, mashow napewa, naenda huku naenda huku nafanya hivi, leo kwenye mtandao this, kwenye mtandao that. Yani hawatokee watu kwamba sasa sikiza huyu Chidi tatizo lake nini? Tatizo hili fulani fulani fulani, unaweza kulimaliza ile namaliza. Unakitakiwa kingine nini? Oh, si huku kwenye mitandao si nini, unaweza kumaliza ile, simamia. Wewe simamia hapa, simamia hapa, mwacheni kichwa chake iko tupu. Kichwa chake inakwenda tu studio, inavaa vizuri kupigwa video, studio inavaa vizuri kupigwa video. Tuone tunafika wapi. Angesema Chidi Benz. Lakini ngoma zilizopigwa za hip hop ndo hizo ambazo yeye kaoneshwa, kasikilizishwa, kaona hamna kitu. Sijui umeelewa point yangu.
Yeah.
Kuna time alikuja Rick Ross alipewa ngoma hapa. Watu hawajui. Rick Ross alisema hii. Male Mluge anasema, "Bwana nani Benzi? Mpigieni, mimi niko njiani, mimi na Male Mlanga. Tuna drive tunaenda Mbeya. Nilipewa show jana ya sigara. Sigara zikaitaja, si ndio? Okay, sawa.
Yeah, nafahamu, yeah.
Show ya kampuni ya sigara ilinipeleka Mbeya.
Yeah.
Barabarani ndo naona kile kibango unakaribia nini sio ile kwa after hiyo Mbeya. Sawa bwana, niko barabarani na napigiwa simu, uko wapi? Njoo hapa Kempinski. Kaambia bwana, mimi niko mimi na Langa na mdogo wangu mmoja anaitwa George. Mwenyezi Mungu amweke, sababu George amefariki, Langa amefariki katika lile gari.
Yeah.
Nimebaki mimi peke yangu. Mimi ambaye naingia Mbeya sasa hivi. Jamaa, mtoto mmoja wa rais alikuja pale, nimeambiwa mimi sikuwepo. Katika waliokuwepo wamenihadisia, mtoto mmoja wa rais alienda pale katika nia kutaka kumsalimia Rick Ross. Wanaposema Rick Ross alisimama, yani afa kama anataka kumwambia, hapa maisha, alisikia kwamba huyu ndo niliyemuita. Baadaye akamwambia no, actually huyu ni mtoto yule tulikwambia alituma kwamba anataka vijana. Oh, mtaka Chidi Benz baba. Hiyo story mimi nilihadithiwa. Mtu asiseme jamaa muongo, anarudia tena, umeelewa?
Yeah.
Na mmoja ambaye alikuwepo pale. Huo ni mfano. Sawa. Tukirudi nyuma, kwa show unazofanya inawezekana mimi sizifanyi sahihi sana, lakini ninaona nikifanyaga show watu wengi pia wanasema Chidi jana kaua. Ingawa tu hizo kaua na kuga siendi jela au vipi? Jamaa cheka.
Yeah.
Naogopaga kwenye gazeti wanalia Chidi aua jana, naona toba. Alafu kama ndo na kijiti cha kuchezea mchangani.
Yeah. Noma.
Unapaga unajua umeshika kijiti wachezea mchangani.
Yeah. Yeah.
Au bibi yake ukichezea mchanga kinatoa moshi, unajua kijiti hicho. Unapaga una nimeua jana, mbio unakwambia kwenye show. Kwa hiyo umeelewa sijui. Sasa ukikusanya zile zote tunaleta kwamba tungekuwa tunatoa, tuna support watu ambao tunajua hawa ni wakali. Hawa wasanii wakija watasema huyu. Umeona sijui. Na yule kutaja hawa kuimba unaosema mastar, umeona ni sahihi pia. Umeona kwa sababu yeye yule anaona wale kwao nini kwenye mapicha, kwenye mavideo, kwenye manini, kwenye manini, sio kwa lazima wataje wale. Haimaanishi kwamba kataja hawa wanaimba hawa noma wa kuimba. Haimaanishi kwamba hapa majina makubwa. Yaani kwa swali ukimuuliza kwamba unamjua nani? Atakwambia sijui hao. Na hajataja hao. Ni sahihi. Hao wanajulikana bwana, tusiweke hiyo chuki na uchu hapa kwa eti hawajulikani, Harmonize hajulikani. Hapana, hao wanajulikana. Yes, wanajulikana. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajiua, sio? Tunashindwa kufanya vitu ambavyo useme tumweke hapa fulani, namba 6 acheze fulani, namba 8 acheze fulani. Alafu hapa 9 tumweke fulani. Ila huku 2 nani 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 tuweke wachezaji wetu wa mchangani, si ndio bwana, wa kidili. Sio timu nzima unaweka wachezaji wa dili.
Si ndio?
Kwa kifupi sasa hivi hapa hii ni timu nzima ni wachezaji wa dili. Sio wale wachezaji wale wenyewe. Hata kiungo umeshindwa kuweka. Wewe fikiria ghafla tu kina mimi simsikii bana na Zoro, unajua mimi simsikii Bushoke, unajua. Alafu kinachonishangaza zaidi simsikii Dully Sykes. Hivi Dully Sykes watu wamemfanya nini? Afya wamemnyonya ubongo nini? Dully Sykes hatari wewe. Kuna watu ukikaa ukifikiria vizuri wasikii, unajua. Sio kama wafanyi ngoma, wafanyi kazi, wanafanya ndio mjue nini kinachoendelea.
Kwamba kuna figisu pengine unaziona kwenye muziki wa yeah.
Sio kuna figisu pengine. Figisu zipo kila mahala. Kwenye mpira, kwenye tennis, Bungeni, wapi, figisu zipo kila mahala. Lakini ukisema kwamba kuna michezo inachezeka, ingawa michezo pia inachezeka kila mahala, lakini sasa mchezo mwingine mnacheza mnakuwa mnafeli.
Yeah.
Yaani nyinyi ndio mnafungwa yani. Mmecheza mchezo nyinyi na South Africa, South Africa kashinda. Kwa sababu kwanza yule atakalipo hela kibao. Na show yake kulikuwa kuna watu karibia 14 sio. Watu wachache, wewe, watu hamuelewi.
Sawa, yeah.
Mimi nakumbuka nipo pale baada ya kupiga chebeleza tu kidogo watu wamesema kumbe ndo huyu.
Ndio huyu.
Wewe. Yeye kwa story anakaa na politician. Mr. Politician.
Nimekutana na hiyo video ambayo ulikuwa ukizungumza, ulikuwa na Chino Wanaman pale. Shout sana kwa mame niliona, lakini pia Roger Mastori niliona pia alikuwa naye pale.
Oh yeah.
Ni kwenye video kwa wanasema ukiwa zoom sana unaona watu kama 22 35. Ni watu wanahisi kama Chido asije kwa alikuwa amemind kwa sababu alishushwa kwenye stage.
Yeah.
Ni kweli ulichokiongea pale kulikuwa hakuna nyumilo kwa sababu sio wengine pia hatukuwepo.
Kama nilivyosema, unajua mawazo na siku zinatofautiana. Inawezekana mimi pia siku ile pia nilikuwa na matatizo yangu kichwani au mawazo yangu au labda ulevi labda tuseme. Kwa kuongelea watu walikuwa wadogo, kweli watu walikuwa wadogo sana. Hiyo kweli. Lakini kwa kusema tuzungumzie sana, kama sasa hivi inanikaba kwa sababu naona mbona ishapita, alafu ile ni kampuni pia. Kampuni inaweza kaona kama vipi bwana, mbona umetung'ang'ania kutuongelea mambo yetu. So kwa hiyo for the all due respect, I respect kila kitu nilichokiona, kilichofanyika, kilichokuwepo, na wao pia na respect.
Kweli.
Naomba kwa hii siku iliyopita na zile zipite.
Oh yeah.
Piga chini.
Leo naona kama siongelee sana. Itaonekana kama vile
We do respect.
Story ya Close hapo hujaimalizia ile.
ile ndio imeisha, yani mbona ilishamalizika?
Project ilikufa. Umeishia tu pale mtoto wa rais alipofika pale akamwambia bwana Chidi sio
Kwamba project iliishia wapi?
Yeah, kwamba alijua yule Chidi, lakini yule sio Chidi.
huyu. Wewe upo Mbeya muda huo.
That's it.
Kwa maana iliishia juu juu.
Kwa maana, yeah, kwa maana, yeah, yani kwa maana yake tayari kwamba alichaguliwa Chidi. Lakini yule sio Chidi, yani Chidi akwenda. Surprise ni pale watu na ngoma zao zilizopeleka za wasanii wao, kuna watu wana wasanii wao kachaguliwa Chidi, ambaye tunamplant kwa majina yote tunayoweka. Then pamoja na hiyo kuna accident nyingine imetokea, ametokea mtu jamaa how serious alikuwa akajua Chidi. Ndio maana imesema imeisha. Umeelewa? Kwamba ni jinsi gani yani. Jamaa mtu anakuwa na Chidi alichokisikia mpaka anakumbuka hiyo Chidi. Alichokisikia mpaka akifungua paka mlango. Tu, wewe Chidi vipi? Anambia mimi paka, mimi nyau.
Kuna hit song moja ambayo moja ya ngoma kali sana. Ni ngoma ambayo ili hit bila promo yoyote. Nazungumzia ngoma ya Tunaishi Nao. Shout out sana kwa Zombie, shout out sana kwako, mistari ilikuwa heavy sana, noma sana brother. Nataka nifahamu baada ya siku ambayo mlitambulisha mlikuwa mmeweka arrangement kwamba mtapiga chupa na vitu kama hizo, process za video ziliishia wapi? Kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo watu wengi pia wanatamani kuiona video yao.
Inakuja, inakuja. Video inakuja. Video inakuja. Nasubiri tu bosi akiamka. Video inakuja.
Bosi nani?
Sasa kila mtu ana bosi wake, kwani wewe bosi wako nani?
Regina.
Anaweza kwa kalala sasa hivi. Akiamka tunaweza kupa mapene hapo. Hivi kweli bosi Reji yupo?
Na bosi yupo.
Yupo tajiri.
Bosi wangu pia.
Oh yeah.
Mama, unaona sababu kumbe bosi wetu mmoja.
Yeah.
Haimaanishi tuna mabosi na mabosi wawili tu. Na mabosi wengi. Bosi namba moja si mama yangu bwana. Au vipi?
Yeah. Yeah.
Bosi namba moja Maza, bosi namba mbili Faza. Sasa kutoka hapo nachagua bosi nani? Hata wewe hapo ulipo bosi wangu. Subiri leta bwana hapo.
Wewe ndo bosi wangu usioni.
Ngoja tuandike daftari sasa hivi mada bosi.
Yeah, is it?
Imla. Hivi inaitwaje? Insha imla nini ile? Kuandika ile nyingi zile.
Essay.
Hivi
Essay kwa Kizungu, kwa Kiswahili?
Yeah.
Dar es Salaam stand up pale kuna siku nilikupigia simu na nafikiri ulikuwa tight kidogo au kurespond.
Imla.
Nilikuwa nataka tu uniambie kwenye ngoma ya Dar es Salaam stand up kuna sauti huwa naisikia pale, sijui kujua gani ya nani ile.
Sasa nitajua sauti gani sasa?
Ile anasema mikono juu na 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 tumeizama na fili zinana.
Unazungumzia Dito eh?
Kwa kifupi Dar es Salaam Setup ina mimi, ina Remic Dito na ina Pop D anaitwa.
Oh yeah.
Hakuwahi kujulikana hivyo. Ndio naona dai inafuka moshi wa majani. Ndio Pop D.
Aita Pop D.
Afu ana wimbo wake mwingine. Imetoka nilifanya naye mimi naye pia nimefanya verse. Ndio hiyo Dar es Salaam Setup.
Noma sana. Nilishakuona kuna clip moja ulishare ya askari akiwa anatimiza majukumu yake ya kawaida, majukumu yake, alafu akawa na rap ngoma ya ilikuwa ni ambayo ilifanya na Mzee Yusuf. Yeah, nikaona pia uli respond.
Skari.
Yes, alikuwa ni askari amevalia jezi ya askari. Of course ni Morogoro kama sikosei. Alafu kai repost pale, uka show love kwa yeye ambavyo amekifanya pale. Inakupa picha gani kwa CHIDI BENZ, kwa watu ambao wanamchukulia na kwa kitengo kwa yule askari ambaye yupo kutumia wimbo wako katika kutekeleza majukumu yake ya kawaida?
Mimi kwa picha nayoichukua ni kwamba tu yani nafanya kazi. Ni kwamba nafanya kazi, nafanya kitu ambacho kuna watu wanakipenda, nafanya wimbo huu wanaupenda hawa, nafanya wimbo huu wanaupenda hawa. Wimbo huu hawa wanasema mbaya, huu anakwambia mimi sikubali. Huyu anakwambia mimi nakubali ule fulani, huyu yani iko hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti. Kwa mimi naona tunafanya kazi. Nafanya sana kazi kwa watu tofauti wanapenda.
Oh yeah. Oh yeah. Big time sana. Bwana, tuko na CHIDI BENZ hapa. Hii ni heshima ya Bongo Flava of course, na unafahamu vile ambavyo inakuwa tukiwa hapa. Tuna story nyingi sana za kupiga na CHIDI BENZ, lakini pia time yetu inaruhusu of course. Niko hapa pia Magic yuko hapa, Rich Msafi, the Party Master DJ Sama TZ yuko hapa. Inabidi tucheki na SMS 2 3, au sio mwanangu eh? Kwa chochote kile ambacho anakizungumza kuhusiana na mtu mzima CHIDI BENZ, lakini pia tukalianze saa la tatu ambalo ni saa gumu 8.1 live kabisa Mikocheni. Kuna washikaji zetu wengi sana wametuma SMS hapa kwa mtu mzima CHIDI BENZ kwa sababu it's been a long time hawajakusikia hapa. Anasema oh, ni aje hapo studio, mwambie CHIDI BENZ na mkubali sana apiga goma lake la pompopisha. Au sio? Anaitwa Simon Ngaina kutokea pande za Mungu Dodoma. Shara sana kwako pia. Anasema anaenda kama Sabra Milango kutokea pande za pande fulani hivi za Chanumba Dodoma.
Chanumba Dodoma.
Bwana, anasema kuna goma fulani hivi la CHIDI BENZ limepigwa hapo. Kalifanyia biti lake kama limechangamka sana, inakuwaje? Sijajua anazungumzia ngoma gani of course.
Sasa mkubwa, nimepita YouTube bwana mkubwa, nimeona nimekuta kwenye akaunti yako ya YouTube pia na wewe umepandisha ngoma ya Nasikia Harufu.
Yeah.
Lakini pia kwenye akaunti ya Roma pia kuna ngoma hiyo ya Nasikia Harufu. Nikawaza kibiashara isije kawa watu wakashindwa kujigawa vizuri hapo. Imekuwaje kwaje hizi kazi zipo kote kote?
Naomba hiyo swali kwa sababu hata sijui kinachoendelea kwa huko kuna utawala. Kuna utawala unahusika na mambo hayo. No, tusiongelee kidogo. No. Hiyo mambo ya utawala huko sijajua wamefanyaje. Anyway, sio swali zuri kwa sasa hivi.
Yeah. Noma sana. Juzi tulipiga story na Fidovato kuhusiana na ngoma yake ya Target ambayo umembless verse kali sana mle ndani. Kitu ambacho tulitaka kukifahamu ni kuhusiana na kauli yako pia tulisikia kwenye Ofea ulizungumza, ulipiga story na producer yetu Mauki kwenye Ofea. Akazungumza namna ambavyo CHIDI BENZ anaamua kuwa bless vijana verse kali na nini. Kitu ambacho watu wengi wakipiga picha ukali wa CHIDI BENZ, ukongwe wake na nini, experience kwenye game, anaweza kawa anawachajisha pengine kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini mimi nimeisikia ile nikasema da, inakuwaje hii love kama ya CHIDI BENZ imezidi hivi kwa wadogo zake, kwamba anawa bless bure tu, hatozi kitu chochote ama fedha yoyote. Kwa nini umeamua kufanya hivyo na watu wengi walikuwa wanatarajia pengine ujipatie kipato kwenye masuala ya collabs na issue kama hizo?
Stozi pesa, stozi pesa yoyote na enjoy muziki, na enjoy na furahia pia na napenda watu wanavyofanya, na pia nakuwa nataga. Umeona? Hapo nakuwa nataga kwa Arusha, nataga Mwanza nikienda, nataga sio wapi Musoma na collab na huyu, nataga huko, yani nafanya collab tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti, maana nataga. Siku akianza kutoka watoto na kwa hatari, ndio njia yangu ninayofanya.
Yeah. Noma sana. Bara kuna washikaji zetu wengi wametuma SMS hapa. Mimi nipita nao wawili watatu alafu tuone inakuwaje, kwa sababu hii ni time pia ya Party Master DJ Sama TZ kwenda kukiwasha kwenye saa la tatu la hip hop, au sio? Anasema oya, inakuwaje kutokea pande za Rock Town, maji yameshaloa, mtu mzima Rich Msafi pamoja na Pure Magic. Anasema CHIDI BENZ mkali kinoma, anaitwa Bundala. Yeah, of course CHIDI BENZ pia yuko nayo. Yeah, anasema anaitwa Elizabeth Kadogo kutokea aka Mama Diana kutokea pande za Dodoma Mloa Bwawani. Anasema fresh sana, nakubali muziki wa CHIDI BENZ. Of course mashavu ni mengi sana na maua ni mengi sana. Hivi CHIDI BENZ anatamani kitu gani kwenye muziki wake, tukizungumzia kwenye masuala ya management na usimamizi wa kazi zake sasa hivi hapa?
Kitu anachohitaji ni kitu ambacho kinakaa sana ndani ya kichwa, yani as sio kitu cha kukizungumzia kuhusu mambo ya management hiki kile kile hiki, sio mambo ya kuzungumzia sana. Nimegundua ukizungumza sana vitu kama hivyo ni rahisi sana watu tofauti kukujua ya kimbinu kinini na kukuingia wewe M4, lakini mipango ipo, mipango ipo.
Yeah. Noma sana. Oh yeah. Bana fresh sana. Sisi tukuruhusu mkubwa eh. Time yetu, yeah, tukuruhusu time yetu
Hapa beat tamu hiyo, beat ile iachie sasa hiyo.
oh yeah.
Hiyo beat ile iachie sasa.
Tupate chochote. Ingekuwa ni noma sana kama tusingepata baraka za michana kutoka kwa mtu mzima CHIDI BENZ. Hiyo unaisikia vizuri eh?
Sisikii, ongeza sauti.
Au isikie eh? Hapo? Yeah.
Kiko, mbona kama inakwaruza hivi? Yaani hivyo. Tofauti na ile mwanzo ile.
Yeah, tumia hii, tumia hii, tumia hii.
Tofauti, mbona mwanzo ilikuwa nasikia vizuri?
Oh yeah.
Hapo ongeza sauti kidogo.
Tumia hiyo, yeah.
Yeah.
Hapo tuko sawa.
Hamna, zote ziko sawa. Anyway, tuanze tu.
Tuanze.
Yeah.
Yes.
It's CHIDI BENZ right here.
Yeah.
Yeah. Yeah. Still rocking, still popping. Not the one pata na kunywa chai na mkate. Rafen fani kama Mr. Bean asubuhi na mapema nishateka OC na money machine so fresh so clean na siwezi kusahau home food discipline. I'm right here nikisema wanasikia kona zote, got love is a name familiar since day one. I'm that one, big like pan, stand like a man. Jose Mourinho, champ of the champion. Maneno yangu muungano make pips kuwa one. Fresh from nowhere, cheap commander where they hating now juu hata wapi imetokea. DARES Salam koma snitch and still with the best. Una moja fast, two skid a test, una push two token, game kama chess.
Hey. Hey. Woo.
Cop cause sekunde nice look up I get schemes when they see that boy say ah ah yeah yeah ah yeah yeah.
Chuma. Yeah. Hey. Ilala. Hey. Hey. Yes. CHIDI BENZ, chuma cha Ilala, King Kong bana, shara sana brother kwa time yako na shukran sana eh. Of course next time.